Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Urusi imevamiwa, ni Urusi imeshambuliwa. Safari hii Urusi imekumbana na mashambulizi ya hatari sana. Ni mashambulizi ya kigaidi wanasema. Ni watu wenye silaha. Safari hii wamewalenga polisi, safari hii wamelenga makanisa, safari hii wamelenga masinagogi. Tunaambiwa kwamba ni wanamgambo. Wanamgambo wamelenga masinagogi, wanamgambo wakalenga makanisa, wanamgambo wakawalenga polisi, wakawashambulia katika eneo la Urusi liitwalo Dagestan. Video inayotambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha barabara iliyozingirwa kufuatia shambulio la kigaidi katika Jamhuri ya Dagestan. Video hizi siwezi kuziambatanisha na habari hii. Video hizi nitazituma kwenye kundi letu la wanamizozo. Video hizi nikiziambatanisha na habari yangu nitakuwa nahatarisha akaunti yangu. Tafadhali jiunge na kundi la wanamizozo la WhatsApp group kwa kutumia namba hii hapa ili tuhabarishane vizuri kuhusu kinachoendelea nchini Urusi. Bwana Mizozo, nimerudi na habari za kusikitisha sana. Sipendi sana vifo vya raia, sipendi kusikia watu wanakufa. Ni eneo la kusini mwa Urusi la Dagestan limetikisikwa, likatikiswa, likatikisika siku ya Jumapili na mfululizo wa mashambulizi mabaya sana katika miji mikubwa miwili katika Jamhuri ya Watu wa Dagestan. Mashambulizi hayo yamegharimu maisha raia wengi na maafisa wa polisi wasiopungua 15, huku washambuliaji wakilenga masinagogi, huku washambuliaji wakilenga makanisa ya Kiorthodoksi kwa makusudi kabisa. Shambulizi hili lilifanyika wapi? Baada ya kujiuliza swali hili, ndo nikapewa jibu kwamba shambulizi hili limefanyika Dagestan. Dagestan ni mmojawapo ya mikoa yenye Waislamu wengi katika Kaukasusi ya kaskazini ya Urusi, inayoenea kando ya mwambao wa bahari ya Caspian. Matukio ya kutisha yalitokea katika mji mkuu wa mkoa wa Makhachkala na Derbent, jiji kubwa zaidi lililo kilomita 120 kusini. Je, haya mashambulizi ya Derbent yalitengenezwa tengenezwaje? Yalitokea tokeaje? Na ilikuwa kuwaje haswa? Kwani watu wa usalama walikuwa wapi? Kwani hao polisi walikuwepo tu wakihesabu magari yanayopita? Kwani hao majasusi wa Urusi FSB walikuwa wanafanya kazi gani mpaka mashambulizi haya yanakuja kutokea? Basi napewa taarifa, naambiwa kwamba wakati wa uvamizi dhidi ya kanisa la Kikristo mjini humo, wanamgambo walimuua kikatili kasisi wake mkuu anaitwa Padri Nikolai Kotelnikov. Maafisa wa usalama wamethibitisha kifo cha padri huyo. Watu hao wenye silaha walivamia kanisa siku ya Jumapili, ni kanisa ya Pentekoste, baada ya ibada ya jioni na kuripotiwa kumkata koo mzee huyo wa miaka 66 baada ya kumuua mlinzi. Mlinzi alitangulia kuuawa, akafuata kasisi, akafuata padri. Sinagogi la Derbent ambalo lilishambuliwa hivi karibuni lilikuwa limeimarisha usalama wake na kikosi cha polisi kilichowekwa nje na walinzi wa kibinafsi kwenye majengo, kulingana na shirikisho la Kiyahudi la Urusi, shirika la kidini la kitaifa. Polisi na maafisa wa usalama walikuwa wa kwanza kukabiliana na watu wenye silaha na waliuawa na washambuliaji ambao walivamia sinagogi dakika 40 kabla ya sala ya jioni. Kisha magaidi hao walitumia mabomu kuchoma moto jengo hilo. Nikaambiwa kwamba hicho ndicho kilichotokea huko Derbent. Kumbe polisi walipambana na walinzi pia walijitahidi kupambana, lakini walizidiwa nguvu, wakauawa. Polisi wakaenda na maji, walinzi wakaenda na maji, magaidi wakatumia mabomu, wakafanya mashambulizi. Bado nina swali linapita pita kichwani mwangu, hayo mabomu yaliingia ingiaje bwana Putin, Vladimir Putin? Inabidi tuambiwe vizuri. Hayo mabomu, watu wanaingia na mabomu mpaka katika mji, wanafanya mashambulizi. Hii kitu inatokea tokeaje bana? Wakati tukitafakari kuhusu ilikuwaje, tunaenda katika mji unaitwa Makhachkala. Mashambulizi katika mji ya Makhachkala yalikuwa kuwaje haswa? Naambiwa kwamba ghasia katika mji mkuu wa mkoa inaonekana ilianza na uvamizi wa kituo cha polisi wa trafiki. Miongoni mwa video nyingi zilizosambaa mitandaoni, moja ina kundi la wanaume watatu. Wawili kati yao wanafyatua risasi huku na huku, huku watatu akionekana kupora gari la polisi. Polisi walishambuliwa wakaporwa mpaka na gari. Hawa ni polisi au ni mgambo? Hata mgambo wanaweza kujitutumua. Polisi anaporwa gari, polisi anashambuliwa na nyang'anywa na gari, alafu ana rest in peace. Habari kidogo iliyothibitishwa juu ya matukio huko Makhachkala ilipatikana mara moja. Bunge la Kiyahudi la Urusi lilithibitisha kwamba sinagogi katika jiji hilo lilishambuliwa kwa njia sawa na ile ya Derbent. They used the same procedure, they used the same technique. Baadhi ya vyombo vya habari vilidai kwamba wanamgambo walikuwa wameteka mateka katika kanisa la Kikristo huko Makhachkala. Lakini ripoti baadaye zilifafanua kwamba zaidi ya watu 12 walikuwa wamejizuia ndani kabisa kutokana na moto uliotokea karibu. Hawakuwa hatarini kulingana na maafisa wa Dagestan. Kwa ufupi, ndivyo ilivyotokea huko Makhachkala. Baada ya hapo, naambiwa kwamba kuna operesheni ya kukabiliana na ugaidi inaendelea. Nasema sasa ugaidi umeshatokea. Huo ugaidi sasa mnakabiliana nao vipi? Naletoa taarifa bwana Mizozo. Naambiwa kwamba msako huko Derbent ulidumu kwa saa kadhaa. Mkuu wa polisi kutoka mji jirani wa Dagestanskiye Ogin alikuja kuwasaidia maafisa wenzake na alijeruhiwa vibaya na wanamgambo hao. Wizara ya mambo ya ndani ya eneo hilo iliripoti. Kamati ya kitaifa ya kupambana na ugaidi inaitwa NAS NAC ilitangaza kuwa awamu ya operation huko Derbent ilikuwa imekwisha karibu saa 11 jioni kwa saa za ndani na kuthibitisha kwamba washambuliaji wawili walikuwa wameondolewa. Operesheni ya kukabiliana na ugaidi mjini Makhachkala bado ilikuwa ikiendelea kuanzia saa 2 asubuhi kwa saa za huko, huku takribani wanamgambo watatu wakiuawa na mamlaka bado yanatafuta watu wanaoweza kushirikiana nao, kwa mujibu wa gavana wa Dagestan Sergei Melikov. Idadi ya majeruhi, kuna majeruhi.
Vladimir Putin, waambie watu wako. Vladimir Putin, waambie wasaidizi wako, watuambie majeruhi imekuwa kuwaje? Kuna majeruhi waliofariki ni wangapi bwana? Wana mizozo wanataka kujua. Naletewa taarifa, naambiwa kwamba ripoti za idadi ya vifo zimekuwa hazifanani. Mamlaka ilithibitisha vifo vya angalau watu 15 kati ya maafisa wa polisi na maafa kadhaa ya raia, raia kadhaa wameuawa. Wizara ya mambo ya ndani ya mkoa ilisema kuwa jumla ya watu 16 pamoja na polisi 13 walikuwa wamekimbizwa katika hospitali kuu ya mkoa huko Makhachkala ni kwa siku nzima. Sasa kama kuna watu wamejeruhiwa, sasa kama kuna watu wameuawa, wahusika ni kina nani haswa? Tunaambiwa tu kwamba ni wanamgambo. Hao wanamgambo wametoka wapi? Hao watu waliojihami na silaha wametoka wapi? Naambiwa kwamba ripoti nyingi za vyombo vya habari ambazo zilinukuu vyanzo vya polisi zilidai kwamba wanamgambo wawili waliuawa huko Makhachkala, walitambuliwa kama watu katika manispaa. Mwanamume mmoja aliripotiwa kukamatwa na huenda akapoteza kazi yake, kwa mujibu wa vyombo vya habari. Maafisa wengine wa Urusi waliwataja watu hao wenye silaha kuwa wanachama wa shirika la kigaidi. Lakini yote 9, 10, kitu wanachojaribu kutuambia hawa ni kwamba hao waliohusika na shambulizi hili ni Warusi. Ndio maana wanasema kwamba mtu mmoja aliyekamatwa huenda akapoteza kazi yake, kwa maana ameajiriwa pale pale Urusi. Ndio maana kuna sehemu naambiwa kwamba hao watu waliokamatwa wengine walikuwa ni watoto wa mkuu wa manispaa. Wanasema ni mashambulizi ya kishetani. Wawakilishi wa jamii ya Kiyahudi, Kikristo na Kiislamu za Urusi wote kwa pamoja wamelaani kwa jumla mashambulizi dhidi ya maeneo ya ibada. Muftieti wa Dagestan aliuita ukatili huo kuwa ni kinyume na Uislamu. Mufti huyo, Kiswahili chao kigumu sana, eti muftieti. Huyo ni mufti wa Waislamu huko Urusi. Urusi wana mufti wao. Amesema kwamba mashambulizi hayo yamefanyika kinyume kabisa na mashambulizi ya Kiislamu. Anaitwa Patriarch Kirill. Patriarch Kirill huyu ni mkuu wa kanisa la Orthodox la Urusi. Amependekeza kwamba wahalifu hao walikuwa wakitafuta kuchochea chuki ya kidini na kuliita lengo hilo kwamba ni la kishetani. Kila kitu kinachowezekana lazima kifanyike ili kuzuia hata uwezekano wa kuwa na itikadi kali ya maisha ya kidini, kuwatenga watu wenye itikadi kali na uadui wa kikabila, alihimiza mkuu wa kanisa la Orthodox. Ukweli ni ushetwani. Hili sio lengo la kishetwani, huu ni ushetwani. Watu wanaenda kufanya ibada zao, mnawavizia wanafanya ibada, mnaanza na mtu anayeongoza ibada, mnaua walinzi, waumini. Hakika ni jambo la kusikitisha sana. Hakika hili jambo sio jema sana, mpaka kwenye sehemu za kufanyia ibada. Mwisho wa yote ni kwamba The security level in Russia is very low. Security level nchini Urusi iko chini sana, hata kama waliohusika ni Warusi, lakini inaonyesha kwamba walikuwa na mafunzo hatari sana kuliko mapolisi. Mapolisi wanauawa, mapolisi wanaporwa magari. Hili sio jambo la kawaida. Bwana Mizozo ataendelea kuchunguza na video za matukio haya atazileta kwenye grupu la wana Mizozo la WhatsApp. Tuendelee kuwemo.